Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya kwanza, mume wangu katoka na mdogo wangu. Dada mmoja anaelezea kwamba alitokea kuwa na mwanaume ambaye aliyempenda sana, ndiyo mwanaume akatokea kumuoa na kuwa mume wake. Amekuwa akizani kwamba anampenda sana, ila huyu mwanaume wake ametokea kuwa na tamaa na mdogo yake. Basi msikose kutusubscribe na comment ili tuwaletee mikasa nyingi tofauti yenye elimu ndani yake kwa nyinyi wanandoa na nyinyi wapenzi. Karibuni sana. Kwa majina imekuwa naitwa Dayo, nimekuwa nikiishi na mamangu na mdogo wangu, ila mdogo wangu amekuwa ni mwenye macho sana kwa wanaume. Siku moja alitokea mwanaume anatokea Dar es Salaam, akakuja akanioa, tukafunga ndoa za maisha, tukaelekea kuishi ndani ya Dar es Salaam. Palipita mwaka na miaka, nikabahatika kuwa mjamzito. Ndio mume wangu akanambia kwamba anahitaji mdogo wangu atanisaidia katika shughuli ndogo ndogo za hapo nyumbani. Nikamwambia sawa mume wangu. Nikachukua simu yangu na kumpigia mama yangu, nikamwambia mama, nahitaji mdogo wangu akuja nisaidie, maana mdogo wangu akakiita Rahma. Akanambia umtizame sana mdogo wako kama jicho la mboni ya macho yako, maana unamjua mdogo wako ni mtu mwenye macho kwa wanaume. Nikamwambia sawa mama, usijali, hapa nitamnyosha. Na laiti ningejua ushauri mamangu anaunambia, singekuwa na maamuzi ya kumleta mdogo wangu Rahma katika huyu mji wa Dar es Salaam, maana mdogo wangu amekuwa ni mtu mwenye tabia mbaya mbaya, kuvaa nguo fupi fupi. Nikamwambia kipindi atakapokuja basi matabia yake ya kuvaa nguo fupi aiachie huko kijijini, maana hapa ni kwa shemeji yake ambaye ndiye mume wangu. Sawa mdogo wangu? Akaambia sawa dada, nimekuelewa. Mamangu pia nimekuwa nimemjuza kwamba mimi ni mjamzito, amefurahi. Ndio nikamwambia mume wangu kwamba mdogo wangu amekubali na kunitumia nauli, kisha nikamtumia mdogo wangu. Mdogo wangu akafika katika mji wa Dar es Salaam, nikakwenda kumpitua, japo nimekuwa sijiwezi kwa sababu nimekuwa na mimba mume wangu. Nimempitua na kumleta nyumbani kwangu. Mdogo wangu ameshangaa kuona nyumba imekuwa ni bonge la nyumba kubwa sana. Amekuwa akiniuliza, dada, hapa njoo kwako? Nikamwambia ndio, hapa ndio naishi na mume wangu ambaye ni shemeji yako. Tena mambo yako ya kuvaa nguo fupi fupi, ndugu yangu, na kuomba hapa sipendi kabisa, unauheshimu shemeji yako. Ndio. Akanambia sawa dada, nimekuelewa, usijali. Nikamwonyesha ndani ya chumba chake, akaingia mle ndani. Mimi nikaelekea katika shughuli zangu. Ilipofika mida ya usiku, mume wangu kutoka kazini, ndio nikamwita mdogo wangu amsalimie shemeji yake. Akakuja pale akamsalimia shemeji yake. Kisha shemeji yake alimfurahia sana, kumwambia tangu leo utakuwa unamsaidia dadako kazi za humu ndani, unasikia? Mimi nimekuwa zangu kimya. Ndio mume wangu akamuuliza mdogo wangu, kwanza nikumbushe jina lako. Akamwambia mimi naitwa Rahma. Akamwambia oh, Rahma, sawa basi Rahma, leo hapa unaona dadako ishakuwa mjamzito na wewe tumekuita kwa sababu utakuwa unamsaidia kazi dadako, sivyo Rahma?
Ndio mdogo wangu Rahma na kumjibu shemeji yake kwamba ameelewa. Ndio mume wangu akamwambia Rahma, basi dada yako akishajifungua wewe utarudia kijijini, sivyo? Ndio Rahma akasema sawa basi, umeshaona chumba chako.
Mdogo wangu ambaye ndiye Rahma akamwambia shemeji yake kwamba dadangu amenionyesha kila kitu ndani ya mjengo, maana nimepapenda. Mpaka mume wangu akafurahi kwamba sawa, hapa ni vizuri. Sasa cha kufanya ili kesho wewe na dada yako nitawapeleka sehemu ambapo tutakwenda tuikae tuongee maongezi, na nitapitisha kwenye shopping, nitawauzia manguo nyinyi wote wawili. Nikamwambia sawa shemeji. Ndio mdogo wangu Rahma akatupisha, nikabaki naongea na mume wangu huku maongezi, sababu nikamwambia mume wangu kesho angalia usimuuzie Rahma nguo fupi fupi, umuuzie nguo ndefu ndefu. Akaniambia usijali, maana wewe si mwanamke mwenzako, mtaenda umchagulishe, mimi nitaenda tu pale nakupa pesa, wewe unaenda umchagulishe. Nikamwambia sawa. Ndio tukaongozana na mume wangu kulala. Ili tulipolala ikafika majira ya asubuhi, ndio naenda kumwamsha Rahma na kumwambia kwamba amka upike chai, maana mume wangu anataka kwenda kazini. Ndio sasa Rahma mdogo wangu aliamka akapika chai pale, akamkaribisha mume wangu ambaye ndio shemeji yake na kumwambia chai tayari kishawiva shemeji. Shemeji ambaye ni mume wangu akaamka na kunywa kile chai. Ndio mume wangu alipomaliza kunywa kile chai, anapota kwenda kazini, akatuambia mimi na Rahma ambaye ni mdogo wangu tujitayarishe, kipindi atakapotoka kazini atakuja tupitue twende kuuza manguo. Na Dayo anatuhadisia kwamba anatoa ushauri kwa unamsikiliza msikilizaji, wewe unayemsikiliza hapo, amini kwamba sio kila mtu wote unaweza kukaribisha ndani ya ndoa yako ama kwenye mahusiano yako, maana wengi wao wamejaa tamaa na unafiki ndani yao. Msikose sehemu ya pili kwa kufuatilia ili tujue kipi kilichoendelea. Asanteni sana, karibu pia.